Yes, babu. Yeah. Leo mbona noma? Hatari kabisa.
Yaani mwaka huu wa kia Mungu tumeanza vizuri.
Oh. Mbona huyo babu?
Unaye nione kwanza. Yeah. Hivi huyu za mwamwa huyu. Huyu hamnazo. Sasa wewe unalaliaje jiwe wakati ndani mito imejaa kibao, mito ya kuegemea. Wewe unalalia jiwe. Hivi kweli ana akili kweli huyu?
Yeah, jiwe. Afu mito anayo.
Bwana, mbona penda kumwambia mtu mwenye akili eti hana akili? Wamezaliwa katika ukoo gani? Wamichawa na mimende wewe.
Yeah.
Unamwambia sasa kulalia jiwe si mtu starehe aamue na mimi kama mama mtu anabonyea bonyea ananikera mimi nalainika ndo nini?
Yeah.
Babu, leo yapoje?
Unaona babu, inabidi mwaka wa 2022 tupange mipango mikakati ambayo kwamba inaweza kutupatia maisha.
Hujakosea. Hivyo hivyo.
Alafu sasa kwa nikwambie kitu.
Hapo kweli. Hiyo nzuri.
Umeona hiyo babu?
Lakini mimi sitaki tukipanga mipango huyu asikuwepo.
Asikuwepo.
Huyu mimi namhofia. Atakuja kutuchoma.
Babu una akili wewe.
Nimewasikia mnachoongea, nimewasikia. Yaani kwa kila kitu mnatakaga mnifiche mimi. Mbona hamnipendi? Nikilala hapa nikiweka jiwe langu mnanisema nitafune nazi, mzee utafune kwa meno mnanikatalia. Nitakuja nikuburugueni kama kwenye hilo tumbo ili jiwe wakuta mshakuwa tumizoga. Nyie nilazimisheni hivyo hivyo vitu vya kipumbavu pumbavu, kama mtaki nikae hapa simseme. Kila kitu hadi haka kadogo. Nitakuponda.
Babe, nakutula.
Ah, babu, usimwambie mtu hivyo, usimfukuze hivyo.
Yeah.
Mimi najua Steve anatupisha. Steve huyo, Steve anaenda, mimi sinamjua. Sema jioni inabidi tumwekee chakula kitamu, chakula kizuri. Huyo anatupisha.
Okay.
Steve konki huyo. Huyo. Konki.
Mtaniita basi.
Usihofu bwana kukuita, sisi tutakuita bwana.
Ilo konki basi. Ilo konki kwangu mie homa.
Babu, yule mwana rahisi tu yule.
Ndio babu.
Ukimjaza upepo tu tayari.
Au sio?
Tuendelee na mada yetu.
Okay. Sasa mada yule bwege ndo alikuwa anatuzingua. Mada hapa ni kutafuta hela.
Sisi tushapanga.
Umeelewa? Mwaka 2022 huu.
Huyu hapa, huyu.
Peleka chini. Sio hiyo hiyo utampiga mtu mwingine asihusika. Peleka chini kidogo hapo.
Hapa.
Hiyo hapo ya mamako mdogo. Uone hapo Aziza.
Hii hapa.
Agonga hiyo. Mpigie, mwambie hali ya babu mbaya. Tena waambie waje wote, hali mbaya, tupate maisha sababu. Wakichanga changa hapa hela kwenda India. Yeah. Ila kwa kweli.
Huyu hapa.
Yeah.
Jamani basi. Inaita. Tulia nitakwambia akipokea. Inaita tu, sijui uko wapi.
Kata piga tena, kata piga tena.
Nikate afu nipige tena.
Network hiyo. Umweleze wafanye haraka. Yeah. Kupata hela tunakwenda India, tukatibiwe kati babu akatibiwe India. Yeah. Kumbe tunakula miela.
Inaita. Hiyo.
Atapokea tu.
Huyu kapokea. Shikamoo mama mdogo. Sijambo. Salama.
Unamaliza vocha na kumwambia haraka haraka. Yeah.
Babu huko anaumwa, yupo hoi, njoni. Mwambie na mama mdogo Aziza. Dameli. Njoo nao wote.
Mbili Be express impossible.
Aya.
Express impossible.
Aya sawa. Wanakuja. Lakini babu akija usiniangushe.
Haina shida.
Umenisikia?
Yeah.
Usiniangushe kabisa babu.
Yaani mimi nakwambia wote utafurahi na roho yako. Najifanya naumwa kabisa yani.
Wale pale wanakuja. Wale kule wanakuja.
Wanakuja.
Yeah. Pole babu, pole.
Yala. Ya mama babu zangu ye. Kiuno kimebana ye. Ama tumbo langu ye.
Wanakuja. Pole babu, pole, pole. Pole, pole. Karibuni.
Asante.
Babu, pole babu.
Baba. Msiri.
Pole.
Baba, nini shida baba?
Yeah. Yani naona mbavu zinanibana.
Kamoni.
Maraba. Hali imeanza kuanzia saa ngapi?
Yani hali imeanza tangu jana usiku.
Baba, sasa mbona ukusema mapema?
Baba, sasa hujasema.
Krediti ilikuwa sina salio. Yeah.
Ndio yale yale.
Babu zinauma kwenye kitabu pembeni. Na kiuno kimegonga kabisa.
Yaani babu kiuno kimembana hata kunyanyuka huyo hawezi. Ni maana hivi hivi anakaa chakula hapa hapa. Huyu ndo alivyo hapa.
Kwanza jana usiku hamjatoa taarifa mpaka saa hizi.
Yaani hata
Ndo anasema simu yake ilikuwa haina salio.
sasa hayo matatizo yote mnashindwa kusema. Steve naye kwanza yuko wapi?
Kaenda kwa mishemishe zake.
Nyinyi mnafanya uhai kweli na mwili wa mtu. Kwa hiyo baba unachemka sana.
So unaona hata sauti yenyewe haitoki vizuri.
Ndio, hata si unaona tumbo limeshuka sasa hivi.
Alafu kweli. Jamani babangu mimi.
Tena asanteni. Afadhali hata mlivyokuja mtusaidie baba aende hospitali.
Naona hata sauti yenyewe haitoki.
Yaani
Kwani hospitali ya karibu hapa iko wapi?
Hospitali ya karibu. Hospitali ya karibu. Inategemea na nyinyi mlivyojipanga au tufanye kwa haraka haraka. Hapa tupate mchango, itategemea nauli kwenda kurudi, maana hapa hamna hospitali ya karibu. Nauli kwenda kurudi, sijui matibabu. Baba, pole babu, pole. Pole.
baba pole.
Sababu tunafanyaje?
Pole.
Tumsubiri. Ila kweli jamani, ukiangalia baba ndio hivyo anaumwa. Emu kuna ile akiba anayo huyo emu.
Sasa we hospitali wewe unapafahamu bwana Sele?
Baba basi baba.
Tumeona ndugu zetu hapa amekuja, eh? Watatuachia chochote kitu babu.
Selemani, hospitali unapafahamu vizuri?
Naam. Kwa hapa hospitali.
Si tumpeleke hospitali.
Hamna hospitali ya karibu.
Basi ingepatikana hata taxi angepelekwa haraka.
Yaani issue sio hospitali ya karibu, issue si hela ipo. Sasa request tumpeleke baba hospitali.
Ndio hivyo, ndio hicho nachosema.
Yaani hospitali ya karibu ndio nini?
Ngoja kwanza.
Sawa, hata kama hospitali ya karibu hamna, tunatafuta hata taxi.
Ipo 50,000. Hii nadhani itatosha.
Inatosha kumwona daktari.
Inatosha, yani inatosha kwa matibabu ya awali.
Kikubwa mchango tu, mkabidhini tu babu Sele huyo.
Hapana, hapana baba. Uwezo ukamkabidhi Sele hela wakati unaumwa, nitakuwa uende hospitali, hela za hospitali.
Hospitali tutapata tu taxi itatupeleka, nyinyi muende zenu tu. Yeah.
Kituo cha taksi hapa kiko wapi?
Yeah. Kikubwa ni hela tu basi.
Sasa utamwaminije wewe dereva taxi na huyu mtoto?
Yeah.
Yaani wewe unaaminije basi?
Simu tunayo, simu tunapiga simu na dereva taxi tunao wengi mno. Yaani usijali wanangu, yani babu Ali ana tatizo, mkabidhini mihela tu, huyo ana shida.
Kwa hiyo mna uhakika mtaenda hospitali?
Yeah. Yaani uhakika upo na umo wanangu. Babu huyo mwenyewe mjanja na akili huyo babu hana tatizo kabisa huyo yeye.
Cha msingi nyimbo hata muondoke mtuachie hizo hela za kama za matibabu. Maana mjomba Shida yupo njiani anakuja na gari yake atusaidie kwenda hospitali.
Mjomba Shida anakuja. Wa Morogoro.
Ndio.
Bora tumsubiri maana si wenyewe tumemmisi.
Bora msingi tu kwamba nyinyi fanyeni kitu kimoja. Mizoela tatu mpeni babu Sele. Huyu anajitambua dogo, hana tatizo. Tufanye matibabu, nyinyi nendeni.
Sawa, hamna shida.
Ila mimi namsubiri mpaka aje.
Mwacheni babu Sele.
Kumbe upo wewe.
Sasa hizi na mmetoa wewe katoto wewe. Wakerenye.
Kwani ugomvi?
Na wewe babu, nipeni hizo hela.
Za nini sasa kazi za hospitali?
Nipe hizo hela moja.
Mpe.
Wazee wa mchongo hapa, ningechelewa tu mngeniumiza. Shikeni mgawa huu hapa wewe. Hey.
Shika hela hii 10,000.
Ye, nini wewe? Unasema kwamba hiyo hela ya mchango hiyo ya kupeleka hospitali. Acha ufala wewe, una wazimu. Ye.